Ifahamike, pesa za mfuko wa jimbo si za mbunge wala si za mtu binafsi wala za kamati. Zile ni pesa za serikali zinazotolewa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo nielekeze mkaguzi wa ndani, nampa siku 14 ili ahakikishe kwamba fedha hizo zimekaguliwa na ofisi ya mkuu wa wilaya ipate majibu. Na nisiporidhika nitaielekeza TAKUKURU kufanya kazi yake katika mifuko ya jimbo kuanzia 21 mpaka leo. Sawa jamani? Kwa sababu hatuwezi tukawa tunalia uhaba wa madarasa, si uhaba wa zahanati na kadhalika, alafu pesa zimepelekwa huko na hazijulikani zimefanyaje kazi. Kuna wakati fulani, kuna mahali fulani watu hawajatimiza majukumu yao. Kwa hiyo ni mkurugenzi, wewe na timu yako, ili lifanyiwe kazi, lakini kwa maelekezo ya haraka siku 14 mkaguzi wa ndani atuletee majibu ya wapi zilikwenda pesa za mfuko wa jimbo. Kwenye maeneo mengine, sio wilaya ya Mbozi, huwa kuna utaratibu, watu wana negotiate zile pesa zinapelekwa, zinaingia, alafu zinatoka kwa utaratibu mwingine. Sijasema ni wilaya ya Mbozi, lakini maeneo mengine utaratibu huo pia huwa upo wa watu kutumia fedha za mfuko wa jimbo kwa maslahi yao wenyewe. Kwa hiyo ninaomba kupata majibu ndani ya siku 14.
Changamoto ya fedha za mfuko wa jimbo ni kwamba hoja iliyoletwa mezani ni fedha hizi kutotumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo tunaona kuwa kamati yenye mamlaka ya kusimamia fedha hizi yawezekana imepungua meno kidogo. Kwa hiyo kupitia baraza hili na kupitia maagizo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya, tunaamini vyote vikienda kufanya kazi kwa pamoja, fedha hizi zitafanya shughuli ile iliyokuwa imekusudiwa na maendeleo yataenda kupatikana kule kwa wananchi. Kwa sababu kiu ya serikali inapoleta fedha hizi za mfuko wa jimbo kama zinavyojieleza, ni fedha za kwenda za mbunge kwenda kuchochea maendeleo katika jimbo husika. Kwa kama fedha zimekwenda na hazifanye kazi, manake yale maendeleo yaliyokusudiwa hayachochelewi tena na badala yake inakuwa inafanyika mambo mengine. Kwa hiyo tunaamini fedha hizi zikipelekwa na uchunguzi ukifanyika, fedha hizi zikijulikana zilipo na zikafanya kazi, tunaamini ile azma ya serikali ya kupeleka fedha hizi ili kuchochea maendeleo itakuwa imetimia.